Alitoweka pale.
Alitoweka.
Ya. Lakini sikumwacha mzee.
Eh.
Nami nikatoweka kumfuata.
Okay.
Nia na mazumuni yangu nikajue kwa nini nimezungumza hivi afu akaondoka.
Mm. Sawa.
Basi tukawa watu kufukuzana tu kwa hewani, tunachengana, naenda huko anarudi huko anaenda huko. Lakini mwenzangu alikuwa akinichenga kama vile kakasirika kwamba hataki nijue.
Okay. Mm.
Basi mwisho wa siku ilibidi nimwache kutokana na yale mazingira niliyokuwa namuona, nikasema da, huyu hayuko kifuraha zaidi.
Okay. Mm.
Basi ilibidi mimi nirudi mpaka kwangu.
Yeah.
Nimefika kwangu, lakini nafsi yangu bado inanituma nielekee kule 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 bwana, nikawasilisha ombi langu.
Sawa.
Basi wakati niko ndani pale,
Mm.
mke wangu alihitaji kuzungumza na mimi kwa muda.
Okay.
Akanambia kesho asubuhi
Mm.
kabla kutoka nyumbani kwako,
Mm.
yule binti atakuwa anatoka kuteka maji,
Mhm.
huna budi kwenda kuonana naye.
Alafu sasa unajua katika hali ya kawaida huwezi kuwa na mwanamke alafu huyo mwanamke akakwambia uoe mwanamke mwingine.
Yeah. Yeah. Mwanamke mwingine.
Kwa hapo kumbe hata ile huyo mwanamke ni kuolewa na wewe na wewe kumuoa mpo tu kwenye majukumu yani, alafu kumbe hamna mapenzi hapo yani kiuhalisia.
Yeah. Yaani kiuhalisia pale kwa hamna mapenzi.
Na okay.
Kiuhalisia pale kwa hamna mapenzi.
Sawa.
Maana yule mwanamke kwanza alikuwa hana uwezo wa kubeba, eti amebeba mimba imekuwa kubwa.
Eh.
Atakwambia tu mimi na mimba.
Okay.
Alafu mwisho wa siku anakwambia mimba imefanyaje?
Eh.
Mimba imetoka.
Sawa.
Na maana pale mimba sio kwamba imetoka.
Mm.
Ni sadaka tayari tumeshatoa.
Ah. Sawa.
Lakini sadaka ile kule kuzimu ilikuwa haiswing.
Mm.
Yaani haina mantiki yoyote ile.
Okay.
Sasa ilikuwa inahitajika ili ije ipatikane sadaka, sadaka masadaka. Yaani kama ni mtoto wangu naenda kumtoa mimi kwenye uganga wangu, namtoa kweli kweli ili kuifurahisha mizimu.
Ah, sawa. Okay.
Basi mke wangu akanambia yeye anakuja yule binti atatoka kutaka maji ndio utakuwa muone huyo.
Mm.
Basi utafanya unavyojua wewe mpaka umpate.
Okay.
Mimi nilimkatalia, nikamwambia mke wangu usinipangie. Wewe umeshaniambia swala la kuoa.
Mm.
Nimetaka kumuelezea mama, mama akanambia nitaenda kueleza kule yule bwana amfikishie.
Mm.
Sasa wewe unapoanza kunipangia tutakuja tukosane.
Mm. Sawa.
Mke wangu akanambia mimi na wewe kukosana ni ngumu sana.
Eh.
Kumbuka mimi ndo nilikuingiza huko mpaka umefika hapo.
Mm.
Sasa nashangaa unaposema kwamba tukosane.
Mhm.
Nikamwambia basi anyway, kwa sababu umeona hivyo sio mbaya.
Mm. Sawa.
Basi mimi nikaa nimetulia pale.
Mm.
Basi ila asubuhi muda kama saa 11 hivi kasoro,
Mm. Mm.
tuko na mtindo lazima utafute makaburi ya watu wa zamani waliokufa zamani.
Okay.
Lazima uyajue yako wapi, yanapatikana wapi,
Mm.
ili wanapokuja wale watu wanaohitaji utajiri na ikionekana labda tiba yake inatakiwa kwenda juu ya kaburi, basi moja kwa moja unakuwa unajua liko sehemu gani na wewe unabudi kwenda hiyo sehemu.
Yeah. Mm. Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya research.
Okay.
Kila kulipokuwa unakuja lazima ufanye research ya kutafuta ile makaburi.
Okay.
Basi mzee nikawa nimeenda kule.
Mm.
Basi ila wakati narudi
Ndio.
kweli bana, nikakutana na yule binti kama mke wangu alivyokuwa ameniambia.
Mm.
Na kaka kutoka kuteka maji muda huo.
Okay.
Basi nilipomuona
Mm.
sikutaka kusumbuka naye sana.
Ndio.
Basi nilimwacha tu alivyokuwa akitembea. Mimi nikaenda kwenye zile nyayo zake zile alipokuwa akitembea pale, akanyaga pale anatoa mguu.
Yeah.
Basi nienda pale nikafika nikachota nyayo zake zile kwenye mchanga pale nikachota.
Mm. Okay.
Basi nikawa nimejiondokea.
Mm.
Basi nilifika kwangu nika nimetengeneza dawa.
Okay.
Usimuone mganga anamiliki wanawake.
Ndio.
Sio kwamba kila binti anayekuwa na yeye basi yule binti labda akampenda kama kumpenda, hapana.
Ah.
Wengine mzee huwa ni dawa tu, unatengeza dawa ili isiwe kazi kubwa sana kuja kumpata yeye.
Ah, sawa. Okay.
Basi mzee mimi nitengeneza dawa zangu pale.
Mm.
Basi ile jioni mimi nimetoka nimeenda kwenye kijiwe cha kahawa.
Mm.
Nilimwona yule binti akiwa anaenda sokoni.
Sawa.
Basi nilipomuona anaenda kule nikajua tu Lazima kurudi atapita njia hii hii.
Mm.
Basi na mimi nikawa nimetoka pale ile mazingira,
Mhm.
nikaenda kutafuta mazingira ambayo kwamba nitakuwa na uwezo atakapofika nimuite tu na iwe rahisi kuja.
Mm.
Basi kweli muda si mrefu yule binti akawa amerudi kutoka kule.
Okay.
Kapita pale nikawa nimemuita, hata kusita, maana tayari shughuli nilikuwa nishaimaliza.
Mm. Ndio.
Basi nikawa nimemuelezea pale,
Mm.
akawa ni mtu kama vile wa kucheka cheka tu pale, hakutaka kutoa jibu la rasmi, akawa amejiondokea.
Okay.
Basi nikaenda pale kwenye kijiwe cha kahawa, nikaa nimekaa nimetulia pale mpaka giza lilipoingia, nikaa nimeondoka kurudi kwangu.
Mm.
Nilipofika nyumbani kwangu
Mm.
nikaingia ndani, basi nikaa nimejiandaa, mimi shida yangu nielekee kule kwenda kupeleka nini ombi langu.
Mm. Mm. Sawa.
Basi
Mm.
nikaa nimetoka, nimeenda nimechukua na ule mkeka pale,
Mm.
nikafika pale nikaa nimevuka mpaka kule ng'ambo. Nikafika nikamkuta yule bwana kama vile alikuwa ananisubiri mimi tu.
Ndio. Ah.
Nilipotaka kumuelezea akaniambia ombi lako nimeshalijua, na hilo ombi unaloliomba tayari umeshaanza kulifanya wewe mwenyewe, kwa haina hata haja mimi ya kulifikisha kule.
Ndio. Mhm. Ndio.
Labda wewe kikubwa tu ni kutekeleza yale
Ah.
ya kumuoa yule binti na wazazi wake wakujue, uende pale ukajitambulishe. Basi
Okay. Mm.
nikamwambia hatakuwa na kipingamizi binti. Akaniambia sasa kama una imani na kipingamizi, kwa nini ulichukua nyayo za mguu wake?
Ndio.
Kwa sababu kama ungekuwa unajua hivyo usingechukua zile nyayo.
Mm.
Akaniambia lakini wewe mbona unafanya vitu afu unakuwa hujiamini? Wewe unahitaji uwe jasiri.
Okay. Mm.
Kile ulichokifanya pale tayari uwe na uhakika nacho na kile tayari kimeshafanya kazi.
Ndio.
Akaniambia sasa
Mm.
hautahitajika tena kuja na watu huku.
Okay.
Matibabu, makafara, manini yote unahitaji ufanyie ukiwa kule kule kwako.
Mm. Sawa.
Kwangu utafika pale endapo kuna shughuli kubwa imekushinda.
Ndio.
Basi nika nimeondoka nimerudi.
Eh.
Huwezi kuamini, wakati navuka kwenye maji, fika tu ile ng'ambo,
Mhm.
namkuta Mariamu kasimama pale, afa ananiangalia kwa hasira sana.
Anakuangalia kwa hasira.
Yaani kwa hasira, yaani ni mtu aliyejaa hasira, ni kama vile anataka tupigane hivi, yani
Mm.
mimi nionyesha ishara kutabasamu tu na nikamsalimia.
Okay. Mm.
Hakuitikia.
Sawa.
Basi mimi nilijua tayari huyu yupo kishari.
Mm.
Basi mimi sikupoteza muda pale pale mzee. Nika nimejipanga chapu, nika nimetoweka mazingira yale.
Okay. Mm.
Na yeye pia alitoweka.
Okay.
Nimetoweka na ikaribia kufika kwangu namkuta mbele tena ameshafika ananisubiri.
Ah.
Basi safari ibidi nitembee tu mpaka chini nimuulize.
Ndio.
Nikamwambia bwana, samahani kwanza, kabla sija kuuliza kitu kingine wala sijazungumza kitu kingine, nitangulize samahani.
Mm. Mm.
Naona umenifuata kwa hasira, na hata siku ile wakati tunafukuzana pale usiku ulikuwa ni mtu mwenye hasira baada ya kuuliza tu lile swali.
Mm. Mhm. Mm.
Na wewe nilikuuliza mara ya kwanza ilipotokea ile nyoka, ukaniambia bado mapema.
Eh. Sawa.
Lakini cha ajabu leo hii umekuja kuwa mtu wa hasira.
Mm.
Hem, nipe mantiki ya hili swala hapo na mimi nipate kujua.
Ndio.
Tusifichane, sisi ni wanaume.
Mm.
Niambie tu hapa katikati kuna nini?
Mhm.
Akanambia unataka kujua? Nikamwambia ndio nataka kujua.
Eh.
Basi kama unataka kujua utanifuata nyumbani kwangu.
Nyumbani kwake?
Ya.
Mm.
Nikamwambia kwa nini usiniambie hapa hapa? Akanambia wewe utanifuata nyumbani kwangu.
Ndio.
Basi nikamwambia sawa mzee, mimi nitakuja.
Mhm. Mm.
Basi yakawa amejiondokea pale.
Mhm.
Baada ya kuwa amejiondokea, mimi mzee kule wakati natoka kule nilikuja na mipapai ile na vile vyungu ya.
Mpapai. Sawa.
Nikawa nimepanga wakati navitoa unaviona ni vidogo, lakini kile kitendo cha kutoa kwenye pale nilipokuwa nimeweka kwenye kile kimfuko, ile kitendo cha kuweka pale chini ukikipanda, yani dakika, yani kitu cha dakika 0 tu tayari kimeshakuwa kikubwa.
Eh. Eh. Mm. Kwa sababu ni mavitu yasiyo ya kawaida.
Ya.
Okay.
Basi nilipanda pale haraka haraka,
Mm.
nikawaita na vijana wangu pale, wakameleta, kuna pembe ilikuwepo pale, tukawa tumeliondoa kule ndani, tukafika tukalisimika pale juu ya kilinge.
Mm. Mm. Mhm.
Basi kuna kioo kilikuwepo pale, tukawa tumekitoa na chenyewe tukawa tumekisimika juu ya kilinge pale. Huwa kuna kioo ambacho wewe ukija kwa hali ya kawaida hivi mzee, kukiona ni ngumu, hata ufanyeje huwezi kukiona.
Mm. Haukioni. Okay.
Basi kile kioo mzee huwa kinachukua ripoti zote za pale, kinarudisha kambini kule.
Mm. Ndio.
Basi nikisimika juu ya kilinge pale.
Mm.
Na ukitaka kuamini hili, siku moja tembelea kwa mganga, kama kweli una macho ya kuona vizuri, angalia juu ya kilinge chake pale, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviona kwa macho na kuna vingine usivione.
Ndio. Mm.
Unaweza kuona kama hata ni kamba kamba tu zimefungwa juu ya kilinge.
Mhm.
Mzee, huwa kuna vitu vinafungwa vingi sana pale, huwa vipo
Ah, wanakuwa wamefunga mambo mengi.
mengi. Wewe kuona kwa kawaida hivi, utaona ni ile ni kamba tu imefunga. Lingine unaona ni jiwe, unaona hili ni jiwe liko juu ya kilinge. Kumbe mzee unaona ni jiwe, lakini sio jiwe la kawaida lile.
Mm. Ah, sawa.
Utaona imefungwa makonokono juu yako pale, unaona konokono wale. Unaona ni konokono mzee. Zile darubini za watu mzee zinaleta mambo pale.
Mm. Ah, sawa.
Sasa jichanganye uone.
Okay.
Kama mapema tu wao konokono umeshaondoka mzee. Basi ya
Wanakuwa na vitu vyao vya msingi kwao.
kwao wenyewe.
Okay.
Basi mzee tukawa tumetengeneza pale.
Mm.
Basi tumeanza kutengeneza pale, nikamwambia vijana wangu, Mr. Kani tulie, kuna sehemu naelekea.
Mm.
Basi nikaa nimetoka, lengo langu kwenda kwa Mariamu. Sasa nilikuwa natembea kawaida mzee.
Ndio.
Basi nimetembea nimetembea nimetembea, nimefika kwenye kinjia panda kuelekea kwa Mariamu pale.
Mm.
Pale kwenye kinjia panda mzee, nikutana na yule nyoka.
Mhm. Eh, kukutana naye tena.
Ya.
Mm.
Nikutana na yule nyoka. Yule nyoka aliachama
Mm. Okay.
kwa ishara ya kuniomba mimi kitu.
Mm.
Sasa huyu nyoka anachama ishara ya kuniomba mimi kitu, na wakati siku zote huwa anakutana na Mariamu ndo anafika anachama, mimi kwangu tena.
Mm. Mhm.
Basi mimi nilisimama, maana nilikuwa na mwendo wa kawaida tu kwenda kwa mzee mwenzangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikutaka kuendelea kwani kama vile kumuuliza yule nyoka kwamba unahitaji nini kwangu wala nini. Mimi nilisimama tu kwanza kama mimi namshangaa, yani kwamba vipi.
Ndio. Sawa.
Bado ile bado namhamaki yule nyoka hivi, mara akapotea.
Okay.
Ile nyoka anapotea tu fap.
Mm.
Baba Mariamu akametokea pale pale.
Aha.
Akaniambia, mbona unashangaa? Nikamwambia namshangaa nyoka wako.
Mm.
Akaniambia, unamshangaa huyu?
Mhm.
Basi ipo siku hutamshangaa tena, utamuona wa kawaida kabisa.
Mm.
Nikamwambia sasa mwambie sio kuja kunitisha mimi njiani.
Okay.
Naona mimi ningekuwa nimetembea na mambo yangu hapa, si nilikuwa namsambaza.
Mhm.
Akanicheka, akaniambia umsambaze huyu
Mm.
ni ngumu.
Ndio.
Basi lakini akiwa akizungumza hivyo,
Mm.
sio kwamba ananiangalia mimi, ni kama vile kuna kitu anakiangalia kiko nyuma yangu.
Nyuma yako.
Yeah.
Okay.
Lakini kwa sababu na mimi nilikuwa niko vizuri, nikiuliza nafsi yangu,
Sawa.
nyuma yangu kuna nini?
Mm.
Akaniambia yule nyoka yuko nyuma yako, tena kaachama.
Eh. Mhm.
Nikamwambia kaachama ndio anataka kufanya nini? Ishara kama vile anataka kukumeza wewe hivi.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu unataka kujua siri ya Baba Mariamu.
Okay.
Nikamwambia kwa hiyo nifanyeje? Akaniambia Baba Mariamu, nimegairi kujua siri yako. Na mimi nikamjibu Baba Mariamu, bwana nimegairi kujua siri yako. Baba Mariamu akaniambia muongo wewe.
Eh.
Umeuliza nafsi yako imekujibu.
Okay.
Nikamwambia sasa wewe, nilikuja mara ya kwanza nikuuliza ukakataa, mara ya pili ukakataa. Na mimi nimefika hapa nafsi yangu imeniambia nikwambie umegairi.
Mm.
Baba Mariamu akaniambia umeshataka kujua, na ukitaka kujua ni lazima tuingie tumboni mwa huyo nyoka.
Mhm. Mm.